Kwa majina anaitwa Dr. Dawson Albert Sabuhoro, ni daktari wa magonjwa ya ndani katika hospitali ya Mtakatifu Gaspari ambayo iko Itigi Manyoni. Tumekuwa na wiki ya maadhimisho ya miaka 35 tangu hospitali ya Mtakatifu Gaspari imeanza kutoa huduma katika halmashauri ya wilaya ya Itigi. Lakini sambamba na maadhimisho haya tumeweka mabanda ambayo yamejikita zaidi katika kutoa elimu na kufanya upimaji wa awali kwa baadhi ya magonjwa na si yote. Katika banda letu la magonjwa ya ndani au internal medicine au medical department tumejikita zaidi katika upimaji wa awali wa magonjwa yanayoambukizwa na magonjwa yasiyoambukiza, na moja kati ya magonjwa yasiyoambukizwa ambayo tumeyapima ni moja kati ya ni kisukari au diabetes, na tumepima ugonjwa mwingine wa shinikizo la juu la damu au hypertension. Yamefanyika katika wiki hili lote. Na moja ya magonjwa ambayo yanaambukizwa tuliyoyafanya upimaji wa awali ni homa ya ini ambao wanaita hepatitis B, na tumefanya upimaji wa awali wa virusi vya ukimwi au HIV. Na katika wiki hii tumekutana na wagonjwa wengi kidogo, tunamshukuru Mungu, na wengi wamenufaika kwa sehemu kubwa na huduma hii. Lakini sanjari na huduma ambazo tumezitoa katika wiki hii katika banda letu, tunacho kitu kingine kizuri ambacho kinaendelea ambacho tunajivunia katika maadhimisho haya ya miaka 35 ya kuanzishwa kwa hospitali yetu ambacho kinafanyika katika idara yetu ni kliniki ya vijana walio chini ya miaka 25 wenye kisukari. Hii kliniki tunaifanya kwa siku ya Jumamosi, na nzuri zaidi ni kwamba kliniki hii inafanyika bure. Kwa tunaweza tukatumia nafasi hii pia kutoa wito kwa vijana ambao tayari wamejulikana kuwa na tatizo la kisukari ambao wana miaka chini na wana chini ya miaka 25 kuhudhuria kliniki hii na watapatiwa matibabu bure, ikiwa ni pamoja na kupewa sindano za dawa kila mwezi. Kwa tunaweza tukatoa rai pia kwa wananchi wa halmashauri ya Itigi na maeneo ya jirani pia, wale ambao wanaweza kufika katika hospitali yetu kwa ajili ya kunufaika na huduma hii. Sambamba na hilo pia tuna kliniki yetu ya magonjwa ndani ya kila siku ambapo ukifika utakutana na madaktari bingwa katika hospitali yetu na watakusaidia kutatua tatizo lako. Moja kati ya magonjwa ambayo tunayo katika idara yetu tunashughulikia ni pamoja na shinikizo la damu, hypertension, magonjwa ya moyo, heart failure, magonjwa ya figo, kidney failure, magonjwa ya liver diseases, pamoja na magonjwa yanayoambukizwa ikiwa ni pamoja na pulmonary tuberculosis, kifua kikuu. Tunahusika na magonjwa ya malaria, tunahusika na magonjwa ya kichocho na magonjwa mengine yote ambayo hayahusiani na matibabu ya upasuaji. Ukifika tutakusaidia na tutafanya vipimo, vipo katika hospitali yetu na tiba ipo, kwa maana kwamba hospitali imejitahidi kwa namna ya pekee kuwekeza katika sekta ya afya na kuhakikisha kwamba wananchi wa halmashauri ya Itigi na maeneo ya jirani wananufaika na huduma hii. Karibuni sana katika hospitali yetu ya Mtakatifu Gaspari iliyoko Itigi Manyoni. Karibu sana.
Dokta, tutamani kuweza kufahamu magonjwa ya ndani, internal medicine, pengine watu ama pengine wananchi pamoja na wakazi wanatamani kuweza kuyafahamu magonjwa ya ndani ni magonjwa namna gani, pengine pia ungeweza kututajia ingekuwa ni bora zaidi.
Asante kabisa. Tukizungumzia magonjwa ya ndani au internal medicine, hii ni idara ambayo inahusika na magonjwa yote ya binadamu ambayo hayatibiwi kwa njia ya upasuaji, kwa maana kwamba ni magonjwa yote yanayohusiana na moyo au heart failure ambao hautahitaji upasuaji, magonjwa ya figo, kidney failure ambayo hayatahitaji upasuaji, magonjwa ya ini, liver failure ambayo hayatahitaji upasuaji, kwa maana kwamba yatahitaji kutibiwa kwa njia ya dawa bila kutumia upasuaji. Lakini pia ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kama tunaita infectious diseases, ambazo hapo tunazungumzia homa amini kifua kikuu, tunazungumzia virusi vya ukimwi, tunazungumzia kolera, haya magonjwa yanayoibuka, tunazungumzia typhoid, tunazungumzia madonda ya tumbo ambayo yanahitaji kutibiwa bila dawa, bila upasuaji namaanisha. Kwa magonjwa yote ambayo yanampata binadamu ambayo ni mkubwa, hapa tunazungumzia mkubwa, ambayo hayatahitaji matibabu ya upasuaji, yanahitaji matibabu ya dawa. Hayo ni magonjwa ambayo yako kwenye idara ya internal medicine au medical department.
Kabisa.
Dokta, nitamani tumalizie tu kwa kuweza kufahamu katika maadhimisho haya miaka 35 ya hospitali hii ya Mtakatifu Gaspari, pengine kijiografia ni wagonjwa wa namna gani ambao basi mmekuwa mkiweza kuwapokea katika kuweza kuhakikisha basi mnawapa matibabu katika sekta hii ya magonjwa ya ndani?
Asante. Na kiu yetu kubwa iliyopelekea tuweze kuchagua magonjwa hayo machache ambayo tulikuwa tunayapima kama magonjwa ya awali imetokana na wagonjwa ambao tunakutana nao katika kliniki na ambao wanafika wodini kwetu, na kumekuwa na ongezeko kubwa la homa ya ini kwa wagonjwa wengi wanaofika kliniki na wanaofika wodini. Hii imepelekea kwa kiasi kikubwa kutupa kichocheo cha kuweza kutengeneza hii programu na kuiongeza homa ya ini kama sehemu ya upimaji wa awali kwa watu, kwa sababu homa ya ini umekuwa ni ugonjwa ambao mtu anaweza akaupata na akaishi nao kwa kiasi fulani bila kuonesha dalili, na akiugundulika mapema akaanzishiwa matibabu ikaweza kusaidia akapona na asiende kwenye hatua ya pili ya shida zaidi. Lakini pia tumekuwa na ongezeko pia la wagonjwa wa virusi vya ukimwi. Hii imepelekea pia kuwepo kwa kuchochea sisi tuweze kufanya upimaji wa awali wa virusi vya ukimwi. Sanjari na hiyo pia kisukari ni tatizo ambalo limekuwa likiongezeka kutokana na mfumo wa maisha wa watu ambao umebadilika, vyakula wanavyokula, lakini pia mfumo wa maisha ambao watu wengi wamejikita zaidi kwenye sedentary life, maisha ambayo sio ya mazoezi, na yakapelekea kupata magonjwa haya yasiyoambukizwa. Hii yote imepelekea tupate nguvu ya kusema basi tuweze kufanya upimaji wa awali wa kisukari kwa wagonjwa, kwa watu au kwa wananchi wa halmashauri ya Itigi katika wiki hii ya maadhimisho ya miaka 35 ya Mtakatifu Gaspari Hospitali.